Habari, karibuni darasani. Leo nitakwenda kusuka kiduku style kama hii ambayo unaiona rasta. Tunatumia ni selfie kutoka Darling Tanzania. Umeona tunavyoichambua hii nywele, you see? Umeona? Haya, nitawapa habari njema. Kabla sijaendelea, naomba nikukumbushe tu kwamba jina langu mimi ni Farida Othman na karibu sana katika madarasa yetu. Kwa wale ambao ni wageni, hakikisha una subscribe channel hii upate kujifunza zaidi. Kwa wale ambao ni subscriber na mmerejea tena, uzidi kubarikiwa na kila tunachokufundisha, basi Mwenyezi Mungu ajalie uwe ni mwenye kukielewa na kupata wateja zaidi. Jamani, say amen, tukutane kwenye comment. Amen, amen. Okay, the good news ni kwamba jamani, unaona huyu anayesuka ni mwanafunzi wetu, sawa? Na niwaambie kwamba alikuja hajui kabisa, na leo anatusukia kiduku style. Alisema bwana, mimi bwana mimi sitaki sura yangu ionekane sana ya, lakini ni mwanafunzi, ila kwenye picha nitawaonyesha. Okay. Haya, so naomba nikwambie hii nywele utaikata pembeni hapa kwa ajili ya kuweka style. Ili tupate hii style ya X, tutakata kama mstari, alafu ule mstari utaugawa kati kwa kati hivi. Ina maana tutafanya pande zote mbili, upande wa kule na huu wa huku. Alafu baada ya kugawa pande mbili, tutakwenda kugawa tena vibutu vidogo vidogo. Kwa hiyo utaamua labda ugawe mara tatu, yani juu vibutu vitatu, chini vibutu vitatu. Kwa hiyo utakuwa na vibutu vyetu sita. Okay, naomba nikwambie kama umenotice kitu, wanafunzi wetu sisi wapo makini sana. Ona hata the way anavyokata mstari, angalia anavyopaka gel. Yani kuna utofauti fulani hivi, umeelewa? Yani msafi, yuko very smart, yani hivyo. Mimi nilikuwa naiangalia hii video na wakati anasuka pale, yani it's very amazing nikwambie. Yani acheni tu. Nimeshinda cha kuongea. Haya, mwanafunzi wetu anapaka gel kama hivi ambavyo unaona. Then hivi vibutu unaweza ukavikunja ili isikuchanganye. Sawa? Ili isikuchanganye kama hivyo. Utavikunja, utavikunja, umeona tayari umeshapata mwelekeo kabisa. Kwa hiyo kwa wale ambao mnajifunza kusuka, naomba uchukue notes hii. Umakini unahitajika. Sawa? Haya, kwa baada hapo tutakwenda kuchukua uzi. Tutatumia uzi tu kwa sababu ni rahisi. Unaweza ukatumia uzi, ukatumia Brazilian wool au ukatumia rasta ile ya kawaida ya shilingi 1000, sijui 1500. Yeah. Sawa? Umeona hapo tayari tuna vibutu vyetu sita. Kwa hiyo sasa tutaenda kuisokota. Tutaanza na cha mwanzoni. Unachukua uzi zako tu mbili au nne. Sawa? Utasokota sasa, usikaze sana, just relax. Umeona wanafunzi wetu wanavyosuka kwa kurelax. Sijui mnanielewa. Mmeona? Alafu tutasokota kuelekea upande wa juu. Kitu kingine ni kwamba kwa wale ambao tayari ni wanafunzi wangu, nadhani waga mnaelewa kwenye usukaji wa hizi XX kwamba tunachukua nywele ya chini tunakwenda kuisokota, alafu tunaiunganisha na nywele ya juu. Alafu ile ya juu tutaiunganisha na ya chini, ikiwa inamaanisha kwamba ya kwanza upande wa chini tutaiunganisha na ya pili upande wa juu, alafu ya pili upande wa juu tutaiunganisha na nywele ya tatu upande wa chini. Kiswahili kimeeleweka? Haya, alafu tukija juu tutachukua ya kwanza upande wa juu tutaunganisha na ya pili upande wa chini, alafu ya pili upande wa chini tutaunganisha na ya tatu upande wa juu. Sawa sawa. Kama haujaelewa maneno basi tunaweza tukaangalia vitendo kama hivi ambavyo unaona. Yaani ni rahisi sana. Sawa? Na urahisi wake unakuja kwa sababu sisi walimu tunafundisha vizuri. Sawa sawa. Umeona mwanafunzi wetu anavyosuka vizuri. Haya. Kitu kingine ni kwamba kuna wale ambao mnatamani kujifunza, either uko mbali lakini pia unatamani ujifunze kwenye hizi online classes zetu, utalipia shilingi 12,000 tu. Yaani 12,000, namba yetu ni hiyo ambayo unaona kwenye skrini, lipia tukuunganishe kwenye darasa letu. Sawa? Kwa hiyo karibuni sana sana sana. Okay? Haya, so tutaendelea kuunganisha nywele yetu hivyo. You see? Umeona? Haya, nikwambia tutachukua ya pili tuunganishe na ya tatu. Ndio kitu ambacho tunaenda kukifanya hapa. Ya pili ile tunaenda kuunganisha na ya tatu. Hii nywele bwana, kwa mwanzoni kunakuwa kuna ugumu, yani Ya ugumu unakuwepo kwa sababu ni mwanafunzi, unakuta haujui kusuka, lakini unapofanya mazoezi na ukapata walimu wazuri kama sisi, itakusaidia sana. Naomba nikwambie tu 99.9% wanaokuja kusoma chuoni kwetu wanatoka wanajua. Sawa? Kwa hiyo hivyo unaweza ukaangalia the way mtaani wanafunzi wetu wanavyofanya kazi nzuri, basi nikwambie tu kwamba kwa sababu tumeweka juhudi na kuwafundisha vitu vizuri zaidi na kwa ubora wa hali ya juu. Haya, hapa tumeshapata ile njia, sawa? Kwa ili kupata ile zigzag hapa, tutakwenda kuchukua nywele yetu ya juu, tutaisokota, alafu tutakwenda kuiunganishia na hii ya chini. You see? Sawa? Okay, yeah. Yani it's very simple, ni rahisi sana. Kuna wale ambao wazazi mnatamani kuwaleta watoto wenu kwenye madarasa yetu ya live. Chuo chetu kipo Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Chuo kimesajiliwa, tunatoa mafunzo mazuri, tunafundisha vizuri, tuna walimu wazuri, tuna madarasa ya kisasa ambayo ni rafiki kwa mwanafunzi kujifunza. Kwa hiyo ninyi na wote mnakaribishwa sana. Madarasa ya online ndio nilikwambia shilingi 12,000, sawa? Okay, tutakwenda kuunganisha nywele yetu ile ya pili, tutaunganisha sasa na ile ya tatu. Sawa, kama imezidi utapunguza. Maana hata mwanafunzi wetu hapa amepunguza. Kama imezidi utapunguza. You see? Alafu utakwenda kuunganishia pale kwenye ile nywele yetu ya tatu. Kama imepungua ina maana utaongeza, sawa? Okay, so haya, tutakwenda kujazia hivyo, alafu sasa kitakachofuata katikati tutakwenda kusuka mistari. Kuna watu watasema huyo sio mwanafunzi, ngoja niwaonyeshe mwanafunzi mwenyewe. Surprise! You see, umeona alivyo mdogo? Sijui mnanielewa. Yaani ni mtoto mdogo alafu anakusukia nywele ambayo wewe mwenyewe unashangaa. Jamani, darasani kwetu kuna watoto wadogo alafu wanasuka. Acheni nyie. Haya, baada hapo tutasuka mistari sasa. Umeona? Mistari ya kawaida tu ya mbinjuo. Alafu baada ya kusuka mistari, ile mistari sasa tutakwenda kuiunganisha na rasta. Tutasuka nywele nyingine ambayo ilikuwa ni ya katikati. Si nilionyesha ilikuwa mwanzo ilikuwa ni kama kiduku. Kwa hiyo usichoke, angalia video jamani, unaposuka nywele yako make sure unaibana vizuri. Kama hauwezi kubalance nywele, mwanafunzi wetu umeona anavyoibalance nywele, hajibana lakini haibi nywele. Kama you feel like huwezi, it's okay, unaweza ukatumia hata kibanio kuzibana nywele zako. Zibana nywele zako vizuri ili usisumbuke kwa chochote kile. Sawa sawa. Haya, tuende tukasuke nywele yetu hiyo hapo, na ile mikia kule ambayo imezidi ya uzi una uwezo wa kuikata, na nywele nyingine inayobakia utaenda kuiunganishia kwenye hii mistari ambayo tunaisuka hapa. Kama hujui kusuka nywele za mikono, tafadhali fanya mazoezi, tembelea video zetu ambazo tayari kuna video ambayo tumesuka ni nywele ya mikono tu. Video zipo nyingi, tembelea video zetu uweze kujifunza zaidi. Yeah. Mara nyingi waga naambia nywele ya mikono inatusaidia kwa sababu tuna nywele nyingi ambazo tunazisuka. Kwa hiyo ukiwa haujui nywele ya mikono basi pia itakusumbua. Sawa wapenzi wangu. Okay. Okay. Haya. Tafanya haraka haraka kwa sababu najua kuna watu ambao wanawahi kuchoka. Okay. So tunaendelea. Tunaendelea kusuka nywele yetu ya mikono hivyo ambavyo unaona mpaka pale ambapo tutamaliza. Sawa? Kwa hiyo kitu ambacho kwa nini nimeweka kusuka nywele ya mikono kama hivi? Kuna mtu mwingine anaweza kuambia labda huyu hajui chochote, anajua tu kusuka tu hiyo zigzag tu basi. Hapana. Nataka nikuonyeshe kwamba wanafunzi wetu sisi ni full package. Sawa, umeona kama huyu amekusukia zigzag hizi, alafu amekuja kusuka nywele ya mikono. Sawa? Hapa ndo tunaenda kufanya ile finishing tu kwenye nywele ya mikono. Alafu baada ya hapo tutakwenda kusuka nywele nyingine tena Ya selfie ile ambayo tulikuwa tunaichambua mwanzoni pale. Hii inamaanisha kwamba wanafunzi wetu sisi wako vizuri kila sekta. Sio mtu ambaye unamwajiri alafu unatafuta mtu mwingine wa kusuka nywele ya mikono. Au sio mtu ambaye unamwajiri alafu unatafuta mtu mwingine wa kusuka sijui zigzag. Unamwajiri mtu yani anakuta ana miss, kuna vitu havipo sawa. Sawa? Lakini uzuri wa wanafunzi wetu sisi, anapokuja kazini kwako ni package iliyokamilika. Atakusukia kama ni nywele ya mikono, atakusukia kama ni kusuka nywele za crochet, atakusukia nywele za zigzag, hivyo atakusukia nywele nyingi sana. Okay? Kwa sasa ni wewe kuangalia kwamba either uchukue mfanyakazi kwetu au uchukue sehemu nyingine. Sisi hatukulimit, lakini unapochukua mfanyakazi kwetu basi ni kwambie tu unapata kitu bora zaidi. Okay? And finally tutakwenda kuziunganisha. Ndio ambayo tutaunganisha, kuna wale ambao wanarukaga rukaga video. Mungu anaona, mmesharuka hapa, hamjui nilivyounganisha, umeibukia tu video imeshaanza kuunganika. Itabidi tena urudi nyuma, urudie, usiporudia ndio ile unamsuka mteja panatuna hapo. Baada ya hapo tutachukua sindano yetu ya crochet, alafu tutaanza kuchomeka crochet zetu. Sawa, umeona ninavyochomeka sindano hivi, alafu bana utaivuta. Make sure kwamba sindano yako sio kubwa sana ili usimuumize mteja. Kwa hiyo tutafunga hivyo, tutafunga, tutafunga, tutafunga kichwa kizima. Sawa? Umeelewa? Haya, kama utakuwa una swali, una chochote, utaniandikia katika sehemu ya comment hapo chini. Lakini tunawakaribisha kwenye madarasa yetu jamani. Kuna wale ambao mna tabia tumeambia darasa shilingi 12,000, halafu unakuja WhatsApp, unakuja na maswali labda 20. Yote nataka tukujibu tu, darasa hutaki kulipia jamani. Ukihitaji kujibiwa kwa wakati, lipia darasa lako, tuma SMS yako ya swali lako, utajibiwa. Lakini ukija kwamba hulipii ada, unataka ujibiwe, kwa hiyo ni kama ni sijui nisemeje, lakini hivyo. Kwa hiyo make sure kwamba unafuata maelekezo. Sawa? So and finally tutakwenda kujazia nywele zetu hapa. Kuna wale ambao niliwaambia usipokuwa makini hizi nywele hapa zitatuna kwa sababu haukuangalia video kuanzia the way ninavyosuka nywele ya mikono mpaka hapa nilipofikia. Kwa kama hujaangalia vizuri, rudi nyuma kwenye video, irudie video, iangalie vizuri ili uweze kuelewa ni kitu gani ambacho tunakifanya. Sawa? Okay, so and finally nitakwenda kumalizia malizia hapa. Nitaenda kugeuka na upande wa mbele nikuonyeshe inavyokaa ili usisumbuke. Yeah, kama utakuwa na swali niandikie kwenye comment. Kama hii video imekusaidia mwanafunzi mdogo kabisa, amekuinspire, basi na wewe unaweza ukajiunga na chuo chetu upate kujifunza zaidi. Sorry, hapa sindano ilinanilia kidogo. Hizi nguo ikabidi tukabadilishe sindano hapa. Yeah, tutaendelea lakini. Okay, as you can see. Umeona? So hizi nywele za mbele tutakuwa tunazisuka kwa crochet alafu tunazining'iniza upande wa mbele. Ukishasuka kabisa, sawa? Ukishasuka kabisa tutanani okay, so and tutaenda kuprune nywele yetu, na huu ambao nitakuonyesha hapa ndo utakuwa muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. Jamani, karibuni darasani kwetu, wanafunzi wetu wanasuka vizuri, umeona kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hakuna kipengele ambacho tumekiruka chochote. Nywele kama hii mwanao ametoka kusoma. Nywele kama hii mtaani hata 45,000, 50,000, 25,000, 15,000, inategemea na sehemu ambapo saluni yako ilipo. Sawa? Kwa hiyo, karibuni sana muweze kujifunza zaidi. Jina langu mimi ni Farida Othman. Niseme asante kwa wewe ambaye umeamua kujifunza nasi na endelea kujifunza nasi.